Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 2025, ni kutokea hapa TAG Magomeni. Kipindi hewani ni Umejifunza Nini ya Sentore TV na Magomeni Gospel TV. Na ibada ndivyo inaishia hivyo, na sasa tunaenda kuwahoji watu walichojifunza kama kawaida yetu. Usitoke, endelea kuwa pamoja nami ili tujue hawa wamejifunza kitu gani siku ya leo, tuweze kushare nao. Mungu akubariki sana. Mimi ni Frank H Leonard. Ungana nami mwanzo mwisho na utajifunza kitu kikubwa sana. Mungu akubariki. Ibada imeisha kama kawaida, tunahoji watu tujue wamejifunza kitu gani. Sasa watuambie. Bana tumwandae mtu. Sasa nataka tujue kabisa amejifunza kitu gani moja kwa moja. Tunatafuta mtu yeyote yule. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Na habari nzima.
Salama, habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena.
Magdalena.
Ndio.
Wewe ni mgeni?
Hapana, mimi ni mwenyeji.
Sawa. Kwenye somo la leo umejifunza kitu gani?
Kwenye somo la leo nimejifunza vitu vingi, lakini pia nimejifunza utu wangu wa ndani ukoje.
Utu wa ndani.
Yes, imenifanya nimeimarika sana, imenifanya nimeonekana, yani imenifanya nimejisikia vizuri kwa kweli, niwe makini kwa ajili ya kuangalia utu wangu wa ndani ukoje.
Sawa, tuambie point moja tu ambayo umeinoti kwenye mchungaji ameelezea vitu vingi, atuambie tu kitu kimoja tu ambacho tumekinoti.
Okay. Kati ya kitu ambacho nimekinoti ni kurekebisha utu wangu wa ndani. Hakikisha utu wako, yani utu wangu wa ndani uko vizuri.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo utaenda kufanyia kazi hiyo.
Nitafanyia kazi na Mungu anisaidie.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen, asante.
Abarikiwe.
Shukrani.
Amen. Bana, kama msikia amejieleza kwa uzuri kabisa alichojifunza siku ya leo kuhusu utu wa ndani. Somo lilikuwa ni utu wa ndani na mhubiri ni mchungaji kiongozi Ezekiel Mkamba. Tunaendelea, bado hatujamaliza, tunatafuta mtu mwingine atuambie kitu gani Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima. Mama tuambie umejifunza nini kwenye somo la leo? Mama tuambie.
Funza jinsi ya kunani maneno.
Yeah.
Tuwe na tahadhari na maneno.
Jinsi ya kujihadhari maneno
Yale yanayokutoka
yanayotoka.
umeona, tuwe na tahadhari na hayo maneno.
Aha, kwa umejipanga kuifanyia kazi hiyo.
Najifanyia kazi.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema. Hebu tuambie kwenye somo la leo umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kwamba tunapaswa tutunze utu wa ndani.
Utu wa ndani.
Ndio.
Tuambie pointi moja tu ambayo umeishika, sema yes, hii naenda nayo siku ya leo.
Pointi ambayo nitaenda nayo ni kwamba tuangalie maneno tunayosema, kwa sababu maneno unayosema yanakuchafua pia na wewe, yani yanakuharibu pia na wewe ndani.
Sawa sawa.
Maana na Mungu anasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo nimepata kujifunza hivyo na nitaondoka nalo.
Unakumbuka kifungu chochote ambacho mchungaji amezungumzia?
Alitaja Wakolosai 4:6.
Hosea 4:6. Nazungumziaje pale?
Maneno inasema kwamba maneno yakolee munyu yapate kuwa
Namna hiyo. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Bwana wako vizuri, somo la leo umelielewa kama unavyoona wanajieleza kwa uzuri kabisa. Hapa hakuna kumwandaa mtu. Tukimuona tunamhoji. Hebu tunatafute mtu mwingine. Ungana nami tuendelee. Huyu hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Anaitwa nani?
Naitwa Flora Fredi.
Flora Freddy. Hebu tuambie kwenye kipindi cha leo umejifunza nini kwenye somo la leo?
Kipindi cha leo tumejifunza kuhusu utu wa ndani. Unatakiwa utengeneze utu wako wa ndani kabla ya muonekano wako wa nje jinsi ulivyo.
Labda tuambie point tu ambayo umeishika, maana mchungaji ameelezea vitu vingi, tuambie tu kitu kimoja ambacho amekielezea kuhusu kwenye somo hilo.
Katika uelezeaji mchungaji amefundisha kwamba yale maneno yanayotoka katika kinywa chako yawe yanaendana na jinsi muonekano wako ulivyo. Usitoe maneno wakati wewe muonekano wako haupo hivyo. Kwa hiyo kama ukiwa wewe ni mtu wa Mungu, enenda sawa sawa na muonekano wako na maneno yako jinsi yalivyo.
Aha. Kwa hapo umejipanga kuifanyia kazi hiyo.
Nitaifanyia kazi kwa uwezo wa Mungu.
Lakini hapo nyuma vipi maneno? Ilikuwa unaona kama kwa sawa kuna sehemu ilikuwa na mistake.
Kuna ile Biblia inaeleza kwamba kinywa chako kisitoe maneno yaliyo machungu. Unatakiwa kinywa chako kitoe maneno yaliyo matamu. Kwa hiyo jinsi tunavyoongea na mtu inabidi tuenende jinsi vile Mungu anavyotuongoza.
Oho. Mungu akubariki sana. Amen.
Amina, asante.
Bana, kama unaweza kuona wako vizuri, wanajieleza, tunawashtukiza, lakini kumbe somo limewaingia bana. Bana, tunaendelea moja baada ya mwingine. Kuna mwingine huyo hapa namuona anakuja. Subiri hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Habari ya uzima kiongozi.
Salama ndugu yangu.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Mboya, katibu wa wanaume MANCC hapa, na mimi ndio kiongozi wa kila mwanaume. Wanaume oye.
Ehe, sawa sawa.
Ndio.
Sasa bwana, tuambie kwenye somo la leo umejifunza kitu gani?
Leo kwani tumefundishwa nini?
Habari ya utu wa ndani, mchungaji amefundisha utu wa ndani. Kwa hiyo bila shaka kuna
Baba amesema leo, amezungumza, mimi nataka nimjue Mungu zaidi. Na mimi napenda niwaambie ninyi ambao mnanisikiliza na mnaniona live, vijana ambao mmebaki, mmepata nafasi ya kuwa hai tena leo. Maana yake Mungu amewaacha, bado uhai wenu ubaki kwa sababu mna kazi ya kuifanya. Na mimi natamani kumjua Mungu zaidi. Natamani na mimi naposema natamani Mungu nimjue zaidi, na wewe unayenisikiliza ambaye Mungu anakupenda, amekupa uhai na pumzi, umjue Mungu zaidi. Karibu katika kanisa letu zuri la MANCC.
Nice.
Tupo hapa Magomeni. Mimi ni katibu wa CMF na ni kiongozi mzuri wa section. Naomba ukaribie katika kanisa letu. Tuko hapa Magomeni na nafikiri location zipo.
Yeah, ziko vizuri location.
Tunaye mchungaji wetu mzuri.
Labda waambie CMF mnakutanaga siku gani?
Sisi CMF tunakutana kila Jumanne saa 1 usiku. Tunakuwa tuna mambo ya kuongea ya jamii na ya kiroho na ya kutiana moyo, ili tuweze kupiga hatua tunapomaliza mwaka, basi tuwe tuna at least ushuhuda kwamba Bwana amenitendea, nimefanya hichi, nimetoka hapa, nimefika hapa. Kwa hiyo kila mwanaume karibu katika chama cha CMF MANCC.
Aha.
Ni chama ambacho kimeundwa na taifa letu Tanzania Assemblies of God, ndio waanzilishi wa chama chetu cha CMF ambacho kirefu chake ni Christian Men's Fellowship.
Oho. Mungu akubariki sana kwa mchango wako.
Amina mtumishi wa Mungu.
Amina.
Karibu kwenye chama.
Amen.
Lakini naona kujaga bwana.
Na mimi nakuja pia.
Waambie na wale wanaochukua kameramani yule jamaa, kameramani, naomba uje wewe na wale wanaume wote ambao mpo nao katika media team.
Ehe. Naam, naam.
Maana ukishakuwa mwanaume basi uko chini ya CMF MANCC.
Nitawafikishia ujumbe. Naam.
Mungu awabariki.
Amina, amina. Bana, kaweza kuona watu wako vizuri, wanaelezea somo la leo, limewaingia kweli kweli vizuri. Hata ukimshtukiza yeyote anaweza kukwambia somo la kutunza utu wa ndani. Bana, wako vizuri kabisa. Sasa nataka nitafutie mtu wa mwisho tuone. Mbona kama watu kama tumewapanga. Mimi natafuta yeyote hapa, alafu uone. Je, kitu gani wanakikumbuka? Mama, unaondoka? Jamani, watu wanakimbia kamera lakini mimi sichoki. Nataka nihakikishe kila mtu anaongea.
Ulimieni nakula keki.
Habari zenu jamani.
Sijui nasemaje sasa mama jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwa habari ya utu wa ndani, tunataka uchangie point pia.
Haya, sawa. Ni mimi ni huyo hapa dada.
Jamani, kuna watu naongea na wewe.
Na mimi. Kwa leo
Umejifunza nini kwenye somo la leo la utu wa ndani?
Nimejifunza mengi kwa kweli. Nimejifunza kusamehe waliotukosea, nimejifunza
Angalia kamera. Twende, umeanza kuflow vizuri.
Nimejifunza kusamehe waliotukosea, nimejifunza kuto kuhifadhi vitu moyoni, kusamehe wote. Hivyo nimejifunza kulinda kinywa, mdomo wangu usitoe maneno yale ya mtaani mtaani. Kinywa changu sio cha kuongea mipasho, ni kunena habari za Mungu.
Aha. Kwa uko tayari kulifanyia kazi somo ambalo umesikia?
Yeah, niko tayari kulifanyia kazi somo ambalo nimelisoma na limenikaa kabisa hadi kwenye akili.
Na sawa, hebu tuambie labda hapo zamani ulikuwa bado unafanya hiyo mambo au ulikuwa tayari ushabahatika kutoka?
Kwa kweli hata kwa wewe. Zamani mtu akikukwaza, wewe mwenyewe unaelewa hatua ambazo zinafuata. Ila kwa sasa
Ushawahi kukaza ukafika hatua ya kusema ukaona msengenya mtu?
ndio hatua hizo zipo, lakini kwa sasa kwa kuwa nimeshajengwa utu wa ndani.
Kwa sasa hivi hata nikikukanyaga mguu unacheka.
Mimi nacheka tu. Hebu jaribu.
Jamani, mmemsikia amejieleza vizuri. Mungu abariki sana. Bana, kipindi chetu pendwa cha Umejifunza Nini kinaruka kila siku ya Jumapili kutoka hapa TAG Magomeni. Hii ni Sentore TV na Magomeni Gospel TV. Shout out sana, Mungu awabariki. Mimi ni Frank Sentore. Amen.